Tunaanza na taarifa ya tanzia ambapo miili ya watoto watatu waliopotea na kisha kuuawa kwa njia ya kutatanisha katika eneo la Kapsoya, kaunti ya Uasin Gishu, hatimaye ilipatikana katika mto wa Nzoia karibu na eneo la Moi's Bridge. Elvis Kosgei ana maelezo zaidi.
Nyumbani kwa James Ratemo, baba ya watoto hao waliopokonywa uhai bila kosa. Kilio cha msiba huo ulioacha wengi na maswali bila majibu. Viti hivi vitatu vinaashiria pengo kubwa ambalo limeachwa na watoto hawa ambao waliuawa kwa njia ya kutatanisha, jambo ambalo sasa limezua taharuki katika eneo hili la Kapsoya. Ndiyo hali iliyopo hapa, majirani wakiwasili taratibu, nyuso za masikitiko na pole kwa familia hii ya mgombea wakilishi wa wadi ya Kapsoya.
Kama kuna mtu ambaye amefanya kitendo kama hiki mbele ya dunia hii, sidhani kama ni binadamu.
Ebi Isaji ni mama yao, uchungu wa kuwapoteza wanawe wapendwa, matunda ya mfuko wake wa uzazi, akishindwa kustahimili uchungu huo.
Inapoamka hawa watoto mostly ndio wananiambianga kwamba dadi, masaa ya kufika imefika, tuende kanisa. Huwa wananifurutanga mkono, lakini siku hiyo niliwaambia niko na shughuli town ya kisiasa kidogo, mkutano kidogo, muende muniwakilishe kanisa.
Kumbukizi ya jinsi marehemu Clifford Nyambane mwenye umri wa miaka 6, Glenn Ongaki mwenye umri wa miaka 3 na Tani Nyamwea mwenye umri wa miaka 5 zilikeketa maini ya familia hii.
Hao ndio watoto ambao ni tegemeo langu.
With me, I have a lot of hope that these children died on the way going to church to worship their God.
Na mmoja ndiye aliyepata, alikuwa ananing'inia kwa maji. Tulijaribu juu chini na majirani kule River Nzoia, lakini haikuwezekana.
Ni majuzi tu ambapo Enoch Onsange, kakake Ratemo, alifikishwa mahakamani kwa tuhuma za kuwateka nyara malaika hao. Polisi sasa wanaendeleza uchunguzi huku mwili ukisubiriwa kufikishwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Moi. Elvis Kosgei kwenye Dira ya Wiki katika kaunti ya Uasin Gishu.